Atakwenda kubarikiwa huko. Hiyo ilikuwa ni imani. Unaacha ndugu zako, unaacha jamii ambayo ulikuwa umeizoea, unaacha vitu vyako, alafu Mungu anakuambia kwamba nenda sehemu fulani. Kristo. Kuna mtu aliimba akasema kwamba kwa Yesu ni is it stroke? Yaani kwamba kwa Yesu ni mteremko. Mwingine akasema kwamba kwa Yesu kuna milima na mabonde. Mwingine akasema kwamba kwa Yesu ni mlima. Bwana asifiwe. Kwa Yesu sio mteremko. Bwana asifiwe. Kwa Yesu sio mteremko. Kwa sababu Biblia ukisoma pale Petro anasema kwamba sio ziki, sio uchi, sio njaa, wala sio nini kitakacho kututenga na upendo wa Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anapitia vitu vyote hivyo. Labda kuna wakati alipitia njaa, kuna wakati alipitia nyakati ngumu, kuna wakati alipitia adha, kuna wakati alipitia shida, wakati mwingine alipelekwa mpaka gerezani. Lakini katika yote alisema kwamba kwa maana kwa ajili yako anasema kwa ajili yako tumefanyika watu wa kufa kila itwapo leo. Bwana asifiwe. Huyo ndo Mkristo ambaye Mungu anamwangalia. Huyo ndo Mkristo ambaye siku ya unyakuo atakuwa na nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Tukata 6 mstari wa 24 mpaka 25. Mathayo 26, nataka kwenda kusoma. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate mwenyewe. Na ajitwike msalaba wake. Kwa kuwa mtu atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu ataona nini badala ya nafsi yake? Bwana asifiwe sana. Namwambia kwamba mtu atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Mtu atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Ujikane, hii maana ya kujikana, yaani kwamba unaona wewe sio kitu kwa ajili ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi na hisi 1:21 anakuambia kwamba kwa maana kwangu mimi, alikuwa ni Paulo, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani akiishi anaishi kwa ajili ya Kristo na akifa ni faida kwa sababu anaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu ambaye alikuwa amejikana. Ndio maana Paulo akisoma kule baadaye anakuambia kwamba vita nimevipiga, imani nimeilinda. Na anaamini kwamba ameandaliwa taji kwa sababu alijikana kwa ajili ya Yesu, kwa sababu aliona kwamba hamna kitu kingine ambacho kinaweza kachukua nafasi kabla ya Yesu. Yesu alimfanya namba moja. Yaani mpaka mtu anafikia hatua ya kusema kwamba kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Yaani akiishi anaishi kwa ajili ya Kristo. Haishi kwa sababu ya nini? Haishi kwa ajili ya kazi, haishi kwa ajili ya kitu kingine. Anaishi kwa ajili ya Yesu, anaishi kwa ajili ya Kristo. Na kama akifa ni faida kwa sababu anaamini kwamba atakuwa ameandaliwa taji mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Danieli utakutana na kina Meshaki, Shadraka na Abednego.